Sasa na mimi niseme kama waziri mkuu, fedha imekuja kwa ajili ya Watanzania, fedha imeingia halmashauri, nimeenda kwenye wilaya nyingi, fedha za miradi zinatumika vibaya, zinatumika vibaya. Hii isitumike vibaya. Fedha hii milioni 500 isitumike vibaya, na mnatumia vibaya sana kwenye manunuzi. Na wataka muunde kamati ya ujenzi kutoka hapa kijijini, kamati ambayo itakwenda kuhakiki manunuzi ya nondo, manunuzi ya saruji, manunuzi ya bati, manunuzi ya misumari kwa bei ya dukani, sio kwa bei ya kufikirika. Na hatutasita kumchukulia hatua yoyote atakayekula fedha hii. Narudia tena, hatutasita, na hasa mie kama mtendaji mkuu wa serikali sitasita kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayetafuna fedha hii. Na wananchi wa Tanzania, wana Namichiga, wana Mbuyuni, msisite kusema hapa kuna ubadhirifu. Mama Samia amesisitiza msitake kujua rangi zake, na rangi hizo amenikabidhi mimi, nitawaonyesha mie rangi za Mama Samia. Yeyote atakayekula fedha hii ameshasema msitake kujua rangi zake, zile rangi amenikabidhi, nitawaonyesha mimi rangi za Mama Samia. Na nyie msiombe kuzijua rangi zake, zitawasumbua. Pokeeni fedha wa Tanzania, tekelezeni miradi aliyotaka Mheshimiwa Rais itekelezwe. Kata Namichiga, wilaya ya Ruangwa, tekelezeni kituo cha afya cha Mbuyuni, kituo cha afya ambacho kitanufaisha wananchi wote wa eneo hili. Wanatarajia kuona kituo kinakamilika mapema. Pesa ipo na imekuja, malizeni kituo haraka sana.